Ulipitia jana katika mitandao ya kijamii kupitia page ya Instagram Hitmaker Masongi kibao, namzungumzia Aslay. Aliposti picha akiwa ameegemea gari aina ya BMW Bima na vitu kama hivyo, huku mtoto wake akiwa amekaa juu ya hiyo ndinga. Vup, mara ma comments kibao na vitu kama hivyo. Sasa hii kesi nikaona nimalize mwenye kumtafuta meneja wa Aslay, namzungumzia MX Carter Michael Mlingo, tupige naye story huu mchongo wa Digwan.
Ndio mafanikio yenyewe mwanangu, japo mafanikio zaidi yanakuja, lakini tukasema msanii wetu hawezi kutembea kwa miguu au kutembea kwa magari ya lifti, inabidi tumchukulie gari ambayo kidogo itasababisha aweze kufika eneo moja kwenda lingine. Gari alikuwa nayo, lakini unajua hizi gari ndogo ndogo hizi ambazo tukisema sasa hivi tumepata show let's say Tanga Tanga, Moshi Moshi au Mwanza Mwanza, yani tunaenda kwa uhakika, alikuwa hana gari la staili hiyo. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia kwamba kitu cha kwanza mjini wanasemaga cha kwanza kwanza gari, kwa sababu linakusaidia kufika kwenye mishe moja kwenda nyingine. Alafu cha pili maybe kuanzia sasa hivi tena tutaangalia apate hata kibanda cha kuishi. Kibanda kipo pia, lakini sio kile cha kusema kwamba yani cha hadhi ya kusema kwamba haya ndo mafanikio alopata makubwa zaidi na akapata kibanda ambacho kama cha wale wengine ambao wamepata mafanikio mengi zaidi. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho tunakiangalia sasa hivi baada ya hiki cha kwanza. Lakini hiki cha kwanza pia ni mwanzo, kwa sababu tunategemea kuchukua gari la safari, unajua tu at least na aidha kitu kama Noah hivi, unajua kwa ajili ya brand, kwa sababu hii sasa hivi ni brand tunaitengeneza. Sasa kama brand unaitengeneza, tunategemea pia kuwa na kampuni ya Aslay mwenyewe ambayo itakuwa inaajiri watu, unajua. Tumeweza kumchukulia gari ya BMW X3 na ni nzuri kiukweli, yani kwamba ipo kwenye condition nzuri, kwa sababu hatutaka kuchukua gari ambayo itashinda gereji. Tumejaribu kuangalia gari ambayo itashinda barabarani zaidi kuliko gereji. Thamani kiukweli kabisa, naweza nikasema si nzuri kutaja kwa sababu bei zinajulikana za hizo gari. Mtu anaweza akaenda akagoogle akaangalia pale sasa hivi ina range kwenye kiasi gani na akajua thamani ya hiyo gari, kwa sababu tunaweza tukataja hapa tukaanza kuleta mkangamanyo, usikute tumepigwa.
Nitakulea ili mradi
255.